Wanaitwa sijui Linda Mwananchi, na hakuna mwananchi wanalinda, ni mabroka tu ya Uhuru Kenyatta. Ati wanatuambia oh, sijui Kenya hii lazima ibadilike, hata hatuhitaji mabarabara, hatutaki mambo gani. Sisi tunawaambia kama nyinyi mumeshiba na pesa ya Uhuru, wacheni rais afanyie wananchi kazi. Wacha rais apange affordable housing, wacha apange maneno ya SHA, wacha apange maneno ya kilimo, wacha apange maneno ya ajira ya kina vijana, kwa sababu hiyo ndio ya maana kwa wananchi wa hapa Busia. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo nawaambia wale confused opposition, mkae tayari. Hapa Busia hakuna kura hata moja mtaona. Kuna kura wataona hapa Busia? Kuna kura wataona? Tukiwa tumeshikana na nyinyi ndani ya hii chama yenu ya ODM, ndani ya timu ya Broad Base, wataona kivumbi, si ndio? Busia ni two term, si two term? Tuendelee tusiendelee? Tuunganishe Kenya iwe kitu kimoja. Busia ijengwe pia kama kaunti zingine vile zimejengwa, sivyo ndio mnataka? Basi hapo ndio tuko na tutakwama na nyinyi, tuhakikishe kwamba maneno yote yale rais aliwaambia wakati alikuwa amekuja hapa Busia, mimi naenda kushikana na huyu Raphael Wanjala, tuhakikishe tumesukuma kutoka Nairobi mpaka ifike hapa Budalangi, ili wananchi maneno yao ikuwe sawa. Wewe Raphael Wanjala, rafiki yangu, mimi nakuambia wakati wowote mtu anakutisha ama anakuambia usifanye sijui jambo gani, wewe ujue nilikuja hapa Budalangi, wananchi walinipatia ruhusa, wakasema ofisi yoyote ya serikali ingia na uingie kama vile unaingiaga kwa nyumba yako, ndugu yangu. Kitu yoyote ambayo unaona inatoshea watu wa Budalangi, chukua, hakuna mtu atakuuliza swali yoyote. Si mmechoka na mambo ya upinzani? Kama ni mambo ya upinzani, Busia mmefanya ya kutosha, wacha wengine pia wafanye. Wale wamejengewa makwao, wale wameshiba, wale wamechukua makazi yote Kenya hii, wacha wakae huko Busia pia wasikie utamu ya serikali. Hapo ni sawa, si sawa? Tuendelee hivyo basi. Wewe.